Kuwa na moyo wa ushujaa, usihuzunike, usikate tamaa, usilie. Yote yanayokukuta yalitabiriwa. Hakuna jambo ambalo ni jipya Mungu alijui. Mungu alijua utapitia njia hii. Mungu anaangalia imani yako. Utalibeba? Utalibeba? Kuna mambo unapita leo unajuta. Usijute. Usijute. Ninasema usijute. Ninasema usijute. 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 Unaandaliwa. Limetengenezwa kwa saizi yako. Mungu ameliandaa kwa saizi yako. Na Mungu alijua kwamba unaliweza. Na Mungu alijua utalishinda. Na Mungu alijua utalikanyaga kanyaga. Na Mungu alijua utainuka. Juzi nilikwambia mimi na majaribu yangu na mapito yangu, nikikwambia ya kwangu unaweza kuzimia. Mimi na mambo magumu kuliko nyinyi wote humu ndani. Mimi napita kwenye vitu vigumu kuliko nyinyi wote humu ndani. Lakini mwenzako I don't care. Jino paka huku. Nacheka tu. I don't care. Na maombi naingia. Naingia, I don't care. Kuna mambo ukiyafikiria sana unaweza kufa mapema. Yaani kuna jambo ukilibeba sasa hivi, ukilala nalo, ukiamka nalo asubuhi umezeeka. Uongo jamani? Umeshazeeka. Kuna mambo ukiyabeba huwezi kula, huwezi kulala. Yaani unaona dunia yote kama umeibeba imekuelemea. Na ukishafika kwenye size hiyo Mungu anakuacha. Na unapoteza muujiza. Na unapoteza msaada. Mwambie Mungu asante. Wewe unanijua vema na ulijua hili naliweza na nimelikubali na nitalibeba, nitapambana nalo. Kila linalokuja mbele yako ni ngazi ya kukupeleka hatua nyingine. Na kila jaribu linalokukuta kuna kitu Mungu anakufundisha kwa ustawi wa maisha yako ya baadaye. Kuna vitu leo ambavyo wewe unaweza kuona umeonewa au unaweza kuona vibaya sana, lakini Mungu anatengeneza ushuhuda kwenye maisha yako. Kuna wakati utafika, kuna watu watajifunza kupitia wewe. Kuna wakati utafika huwezi ukamfundisha mtu kitu ambacho hujawahi kupitia. Huwezi ukawa mwalimu hujaingia darasani. Huwezi. Huwezi ukawa kijana mwenye kuwaganga moyo vijana wenzako kama wewe hujapita kwenye ujana, kwenye mazingira magumu. Lazima kuna vitu Mungu aviruhusu ili Mungu kesho usimame upate cha kuongea. Nawaambiaga watu kila siku, nikikumbuka nilikotoka, kuambatana na Mungu wangu kunaongezeka. Kwa sababu kuna wakati nilifika nilihisi Mungu hayupo na Mungu ameniacha. Kuna mambo nilipitia hata nilipofunga na kuomba Mungu alinyamaza. Kuna wakati nilitafuta faraja sikuipata. Kuna wakati nilitamani nimtafute hata mtu nimuelezee matatizo aliyokuwa nayo, japo aweze kunishauri hata kunisaidia, lakini kila ambaye nilimsogelea alinyamaza kimya. Niliumia ndani. Kuna wakati ulifika kila mmoja alinyoshea kidole na kunisema vibaya. Lakini sikuwa naandika kwenye status kwa sababu kipindi hicho na Nokia torch. Mungu alininyima pa kusema. Sikuwa na madhabahu, sikuwa na watu. Mungu alinyima pa kusema.
Nilidhani niko peke yangu, nilisahau kwamba maandiko yanasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hakuna jambo ambalo linalokugusa Mungu alijamgusa.